Unavyomuona vile kigelegele Yanga, mimi niko vile vile. Ni position tu majukumu.
Uko Azam kipindi hicho. Uko Azam kipindi hicho.
Kipindi kile nipo Azam, yes.
Ulikuwa unaenda kama nani?
Yeah?
Ulikuwa unaenda kama nani?
Nilikuwa nakwenda kupeleka maoni yangu kama mchambuzi wa soka. Nilikuwa nakwenda, kanikumbusha mzee Msola jana. Bwana, ulikuwa unakuja nyumbani tunakaa saa 1 mpaka unachambua. Yaani mechi naichambua Azam ikiisha, naenda kwa mwenyekiti wa timu tunaanza kuchambua tena. Sema siara. Mimi Yanga imejaa kwenye damu yangu. Ipo. Sasa kama Yanga hiyo imejaa kwenye damu yangu, mimi kidali cha nini? Mimi nalindwa na wana Yanga, niko nao sambamba, sako kwa bako.
Ali, hapo hapo kwenye thamani.
Msemaji wa Yanga sasa hivi haiwezi kufanana na chukuchuku.
Sawa, hapo hapo nataka ni nani umesema.
Zamani sana.
Umesemaje?
Zamani sana hao watu wote inabidi watume email.
Lakini yeye ana bilioni 20 thamani yake kidogo.
Anatakiwa atume email. Hao wote uliowasema wanatakiwa watumie email. Hello semaji. Tunaweza kuwasiliana ndio nitafsiri nimjibu. Sasa hivi yani wewe bilioni 100 afu nikae eti nafikiria hapana. Hii club ni kubwa na level yake imeshakwenda juu.
Kama mimi na swali
Asubuhi nimesoma andiko sio la nani bwana. Asubuhi leo mtu mmoja anaomba kuona mkataba wa Mzize. Sio nani yule bwana. Nimeona asubuhi leo kwamba eti naomba nimuone mkataba wa Mzize. Wewe. Nchi kama mtu ana tatizo lake. Yaani tukaamka asubuhi kaingia Instagram anasema eti naomba kuona mkataba wa Mzize. Wewe. Jamani, sio tu Mzize. Wachezaji wa Yanga wazawa thamani zao hazifanani na wachezaji wazawa wa timu nyingine. Thamani zao za kimkataba mnaweza mkapita mkawauliza mmoja baada ya mwingine ambao ni marafiki zenu. Sisi tuna wachezaji wanaolipwa ghali zaidi kwenye ligi hii, kwenye timu yetu. Hivi mnajua kumbakisha Mzize Yanga na akabaki na tabasamu sio jambo jepesi. Ijitu iwe ni ishara ya kuwaonyesha thamani za hawa wachezaji. Ule ukuta wa Taifa Stars wa Ibrahim Bacca na Dickson Job, ule ukuta kucheza Yanga consecutive sio jambo jepesi. Thamani ya wachezaji wale ni kubwa. Ukimwangalia Mudathir Yahya thamani yake ni kubwa. Kwa mimi sizungumzii part tu ya Mzize, thamani ya local players kwa Yanga ni kubwa. Juzi tumemsajili hapa Casemiro kutoka Mlandege, juzi tu hapa Casemiro, juzi, na ndio liko hivyo. Mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye klabu yetu ni Mtanzania mwenzetu. Nitarajia iwe habari kubwa, muifurahie, muishangilie, ichambuliwe. Lakini matokeo yake watu wanaanza kudai huo mkataba wenyewe. Uko wapi ule? Tuuone. Tungesema analipwa mtu fulani wa nje, tungesema sawa. Lakini kataja mzawa, mnaanza kudoubt, hebu tuuone mkataba bwana. Hii nafsi yake kama iko sawa. Nafikiri hiyo mtaangalia namna gani ya kuiweka, lakini niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tununueni tiketi jamani mapema, tuepuke kulanguliwa. Tiketi zinakimbia vizuri. Tukio ni Ijumaa, uwanja ule ukajae na tuje kwenye sikukuu yetu. Vipropaganda vidogo vidogo vya kipuuzi hivi ambavyo wanaweka nguvu ni uoga tu, ni uoga wa watu kuhofia kwamba sisi tutawafunika. Sisi Ijumaa, narudia kusema hapa, ikibidi kwenda vifua wazi tutakwenda, ikibidi kwenda na kanzu tutakwenda Benjamin Mkapa na kanzu. As long as ni sikukuu ya Yanga, tutakwenda kuiadhimisha sikukuu yetu kwa furaha kubwa. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga tumalize tiketi hizi mapema, tuje Benjamin Mkapa kwa nguvu kubwa tukasherehekee sikukuu yetu. Asanteni sana.